Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Nashukuru pia kwa mafuta aliyoniachilia. Nina upako wa pili. Haleluya. Basi leo tunakwenda kujifunza somo moja linalosema hivi: kumpiga Mkanaani ili kumiliki nchi. Kumpiga Mkanaani ili kumiliki nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu hichi kimoja. Wana wa Israeli walipokuwa wana safari ambayo ilikuwa haina kikomo, wamesafiri kwa muda mrefu. Mungu amewaambia, wanangu, mtafika sehemu fulani, lakini wao wakawa bado hawaelewi namna ya kufika. Halo. Nataka nikwambie jambo moja. Inaweza ikawa unaomba Mungu, unaomba rehema, Mungu anakusamehe, lakini usipompiga Mkanaani huwezi ukavuka. Wana wa Israeli Mungu akawaambia, nimewapa nchi ile mweze kuimiliki. Nchi ya Kanaani wamepewa bure waweze kuimiliki, ambayo ina maziwa na nini na asali. Lakini cha kushangaza, Mungu amewapa assignment, amewapa nchi waimiliki, lakini wale kunakuwa na vikwazo. Ili waweze kuimiliki nchi, inabidi lazima wawapige Waamori, wawapige Wakanaani ili waweze kumiliki nchi. Unajua Mungu ameweka kwako kitu kikubwa sana, lakini wewe unaomba na unashukuru kwa sababu haujui hatima yako. Kuna Mkanaani ameishika. Hata kama Mungu wote ndoto 20 ya kwamba unakipokea, lakini ili uweze kupokea lazima umpige Mkanaani. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa sita.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita. Haya ndiyo maneno Musa aliyowaambia Israeli wote ng'ambo ya Yordan barani, katika Araba lililoelekea Sufu, kati ya Parani na Tofeli na Labani na Hazeroti na Dizahabu. Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seira mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11 siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuamuru. Alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Amori aliyekuwa akikaa Heshboni, na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa akikaa Ashtaroti iliyo katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordan katika nchi ya Moabu. Alipoanza Musa kufunua torati hii akisema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu
Mlivyokaa katika mlima huu Vinatosha.
vyatosha. Amen.
Halo. Hawa ni wana wa Israeli ambao walikuwa wana safari, wamezunguka kwa muda mrefu jangwani, wamehangaika, lakini Mungu aliwaambia mlivyokaa kwenye mlima huu inatosha. Lakini nini kimetokea? Wakaambiwa mmekaa kwenye mlima huu inatosha, sasa mtoke muende kwenye nchi ya Kanaani. Kilichotokea, wanahitaji kwenda kwenye nchi ya Kanaani. Wamefika karibu ya nchi ya Kanaani, wanaiangalia ile, wakawatuma wapelelezi waende wakaipeleleze nchi. Wapelelezi waliotumwa walipokwenda na kurudi, walipoleta habari, mioyo yao ikafadhaika, wakasema hiyo nchi hatuitaki. Kama ndio hiyo nchi hatuitaki, ni heri turudi zetu hapa Misri. Kwa nini? Kwa sababu waliiona Kanaani imejaa watu wa ajabu, imejaa watu wa kutisha. Sasa kitu chochote cha thamani kinalindwa. Ili uweze kukipata kitu cha thamani, lazima uweze kuwapiga walinzi. Hebu naombeni watoto watatu, njoo, njoo watoto watatu. Ili uweze Umeona? Sasa hii ni nchi ya Kanaani. Mungu amewaambia wana wa Israeli kwamba mtaifika na mtachukua hichi kitu cha thamani kilichopo katikati. Lakini wana wa Israeli walipokuwa sasa wanafika ili kuiendea nchi ya Kanaani, hebu wewe kijana niangalie kwa kung'olea macho. Walipofika hapa, walipoona watu wanatisha, wakasema basi sisi hatuitaki nchi, wakarudi. Wanamwambia Yoshua, sisi huko hatuitaki nchi, ni heri turudi Misri. Sasa Mungu ameshawapa, amewaambia wanangu, hii nchi ya kwenu, maana mlipokaa kati jangwani inatosha. Lakini watu hawaendi kuwapiga walinzi ili waachie. Halo, rehema sio inayokupa kitu. Rehema ni mlango wa wewe kupokea kile unachohitaji. Inaweza ikawa kuna jambo unahitaji. Mungu unapomuomba rehema, Mungu anafungua lango, so unaweza ukachukua unachotaka. Lakini ili uchukue unachotaka lazima utamke unataka nini. So kuna vitu vingine vimewekewa ulinzi, ni lazima ukimaliza rehema, rehema inakupa haki, unapewa majeshi ili uweze ukashambulie, unyang'anye unachokitaka. Hello. Ndio maana Mungu baada ya kumaliza rehema, tumeomba maombi ya rehema, Mungu akanionyesha kuna watu wanatakiwa kutolewa kwenye mayai, kuna watu ambao wanatakiwa kutoka jangwani. Ni wakati wao wa kuzaa, ni wakati wao wa kuongezeka, ni wakati wao wa kutembea. Halo. Lakini mimi kuna Wakanaani hapa, ninahitaji maziwa na asali hapa, lakini kuna Wakanaani. Nimeshaomba rehema hapa, niko hapa, Baba nisamehe. Nimeshaomba rehema, nimepewa assignment, nimepewa malaika wa kunisaidia, lakini nikimwangalia jamaa anatisha. So ili niweze kumiliki hapa, lazima nimfese, nipambane naye, nimpige Mkanaani ili waweze kutawanyika, niweze kuchukua nchi. Halo. Watu wengi hatima zetu zimefichwa. Nikwambie kitu kimoja, ukiona kitu hakifichwi ujue hakina thamani. Na ndio maana ukiona wewe hauombi, hautoi fungu la kumi alafu unafanikiwa, ujue nilishasema, ujue wewe Mungu amefanyaje? Amekuacha. Lakini ukiona kitu chochote unakipata kwa uchungu, ni hata ndoa nyingi ambazo wamekutana simple simple tu, vurugu iliyokuwa huko ndani ni simple simple tu. Halo? Ni simple simple. Ukiona kitu unakipata kiwepesi, kumbuka hicho kitu kuna shida. Maanake shetani amesema ngoja niachie. Kwa sababu gani? Hawa hata wakifanya chochote hii haina faida yoyote, maana wanajua huyo enza ulioolewa naye au uliomuoa anajua kabisa shetani huyu kweli tulimwacha aende, maana hata hawataenda kuwezana, watakatana visu mapanga, watanisaidia kazi. Kwa hiyo kuna wakati unafurahia, mbona kitu fulani nimekipata tu, sikiliza mtego huo mwanangu. Nini huo? Ni mtego. Lakini ukiona kitu ambacho chenye thamani kinalindwa, lazima wapige Wakanaani, lazima wapige Wahiti, lazima wapige Wayebusi. Halo, msiondoke. Kwa hiyo Mungu akawaambia mlivyokaa jangwani imefanyaje? Inatosha. Lakini jamaa wanachungulia, wanaona bado tunaogopa, tunaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ile Torati 1:19 hadi 29. Torati ile 1 mstari wa 19.
Torati 1 mstari wa 19.
Nasemaje?
Tukasafiri kutoka Horebu, tukapita katikati ya jangwa lile kubwa
Tukasafiri kutoka Horebu, tukapita katikati ya jangwa lile kubwa
la kutisha mliloliona,
ni la kutisha tulioliona,
Njia ile ya kuiendea nchi ya vilima vya Waamori,
Njia ile ya kuendea vilima vya Waamori,
kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru, tukafika Kadesh Barnea.
kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru, Tukafika Kadesh Barnea.
Nami nikawaambia, mmefika nchi ya vilima
Nami nikawaambia, mmefika nchi ya vilima vya Waamori
ya Waamori anayotupa sisi Bwana
anayotupa sisi Bwana Mungu wetu.
Mungu wetu. Tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako.
Tazama, Bwana Mungu wako Ameiweka nchi mbele yako.
Haya, panda, itamalaki, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia.
Haya, panda, itamalaki, kama Bwana Mungu wa baba zako Alivyokuambia.
Usiogope wala usifadhaike.
Usiogope Wala usifadhaike.
Nanyi mkanikaribia,
Nanyi mkanikaribia, kila mmoja wenu mkasema,
kila mmoja wenu mkasema, na tupeleke watu mbele yetu,
na tupeleke watu mbele yetu,
ili watupelelezee nchi
ili watupelelezee nchi na kutuletea habari za nchi ile
na kutuletea habari za njia itupasayo kuipandia,
tuipasayo,
na kutuletea habari za njia
na kutuletea habari za njia
itupasayo kuipanda,
itupasayo kuipanda,
na za miji tutakayoifikia.
Na za miji tutakayoifikia.
Neno hili likanipendeza sana.
Neno hili likanipendeza sana.
Nikatoa watu 12, mtu mmoja wa kila kabila,
Nikatoa watu 12, mtu mmoja wa kila kabila, nao wakageuka, wakapanda mlimani,
nao wakageuka, wakapanda mlimani, wakafika bonde la Eshkoli, wakalipeleleza,
wakafika bonde la Sioni, wakatengeneza,
wakatoa baadhi ya matunda ya nchi ile
wakatoa baadhi ya matunda ya nchi ile mikononi mwao, Wakatuletea huku chini.
mikononi mwao, wakatuletea huku chini. Wakatuletea habari tena wakasema,
Wakatuletea habari tena wakasema,
nchi hii anayotupa Bwana Mungu wetu
nchi hii anayotupa Bwana Mungu wetu ni nchi njema,
ni nchi njema, lakini